Mambo vipi mtazamaji wa Dibash TV? Kama unavyojua siku zote huwa nakuletea info mbalimbali ambazo zinahusiana hasa na tasnia ya burudani hapa Tanzania. Na leo nimekuletea kuhusiana na drama ambazo kama vile zinaenda kufifia hivi, lakini ndo kama zinarudi tena. Namzungumzia mwanamitindo Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz. Ina maana Hamisa Mobetto ameweza kufunguka na kusema kwamba mzazi mwenzake yani Diamond, ambaye ni mkali wa Bongo Flava hapa Tanzania, ambaye anajulikana kwa jina la undani na kupewa na wazazi wake kama Nasibu Abdul, kwamba alimpa gundu Hamisa Mobetto ambalo limfanya aweze kuwa anakosa dili kama ilivyokuwa mwanzoni. Hamisa Mobetto ametoa kauli hiyo hivi karibuni kwa hoja ya kwamba katika kipindi chote cha uhusiano wao hakuwahi kupata madili mengi na maana kama ambayo anayapata hivi sasa baada ya kuweza kutengana naye huyo mzazi mwenzie. Akizungumza na Ijumaa Weekend, Hamisa Mobetto alisema tangu ameachana na Diamond ambaye amebahatika kupata naye mtoto mmoja anaenda kwa jina la D Dylan ambaye ni wa kiume, amekuwa akipata madili mengi ndani ya nchi lakini pia nje ya nchi ambayo hakuwahi kuyapata kipindi alipokuwa na jamaa huyo yani Diamond, hali ambayo ilitafsiriwa kama gundu fulani hivi aliyokuwa analipata. Lakini kwa alichokisema Hamisa Mobetto, amesema kwamba unajua sasa hivi ninapata madili mengi hadi mimi mwenyewe najishangaa, baraka zote hizi zilikuwa wapi tangu mwanzo? Mbona nilikuwa sipati? Yani utadhani nilikuwa na mtu ambaye alikuwa ananipa gundu fulani hivi, lakini sasa baada ya kumkwepa ndipo gundu limenitoka. Aliweza kucheka kwa kuongea maneno haya hapo huku akiwa na tabasamu, kicheko fulani hivi cha kama kejeli, akiwa anaeleza. Hamisa Mobetto amekuwa akipata changamoto mbalimbali kutoka katika familia ya Diamond Platnumz hadi kufikia hatua ya kupigwa na mama yake Diamond kisa tu asionekane na jamaa huyo. Lakini baada ya kuachana naye huyo jamaa, anasema kwamba amekuwa akipata madili mengi ndani na nje ya nchi na watu wanampenda, lakini pia wanampa ushauri asirudiane na jamaa huyo, maana ashamdhalilisha vya kutosha, mara mchawi, mara hajiwezi, mara vitu gani, vitu kama hivyo hapo, mambo mengi sana. Ina maana majina aliyopewa Hamisa Mobetto kwa kipindi hiki ambacho alikuwa ameachana na Diamond ama wakati yumo kwenye mahusiano na Diamond, yalikuwa ni majina ambayo alikuwa anamchafua sana Hamisa, tofauti ilivyokuwa huko nyuma. Hamisa ni mmoja kati ya wadada ambao walikuwa wanakubalika sana. Kwa hiyo inawezekana pia yana ukweli ndani yake. Hebu drop ya comment hapo chini unaweza kuniambia kwamba je, maneno ya Hamisa Mobetto kusema kwamba Diamond ana gundu na ndio maana alipoachana naye mambo yamefunguka, kuna ukweli wowote? Wewe unahisi ni kweli ama tu ni drama tu, ameamua tu kuweza kumchafua mzazi mwenzie? Drop your comment hapo chini, lakini usisahau kusubscribe Dibash TV, kuweza kushare video zetu ili uweze kuwa mmoja kati ya wale ambao unaweza kuzipata update zote ambazo zinatoka pande tofauti tofauti hapo ulimwenguni, lakini pia na hapa Bongo. Wasanii bwana waishi mambo kwa kila siku, ni wewe mwenyewe kubaki na Dibash TV ili uweze kuwa unapata update zote. Langu jina ni Dibash, unaweza kunicheck Instagram, Facebook pamoja na Twitter, napatikana kama Hussein Dibash, HUSSAIN DBASH. Tukua pamoja nami kama pete na chanda hivyo yani.